Huyu ana sifa. Na niwaambie mashabiki, huyu anatoka Kigoma. Swala sijui jezi kuchelewa, meli ifanye filigisi filigisi, unajua watu wa Kigoma tulivyo, hakuna. Swala sijui jezi kuvuja, hakuna. Swala sijui nini, hakuna. Huyu anatoka Kigoma. Tuna sifa hizi Hatujawahi kufeli mjini.
Mbili.
Hatujawahi?
Feli.
Hatujawahi kufeli mjini. Huyu hafeli. Na niwaambie tunataka timu ya ushindani. Tumeomba dua, imewezekana. Tumepata wazalendo wamekuja kuwekeza ndani ya timu. Tunataka sasa kwenye pitch. Wiki ijayo na kikao na CEO, nimeongea naye. Jumatano na kikao naye. Nini tunataka? Nini? Kwa sababu furaha ya timu ya Simba na Yanga ni ushindi. Hawa hawataki maneno mengine, ushindi. Mimi hata uniweke juani na mvua inanyesha, kama timu haishindi nitalalamika, lakini timu ikishinda hata uniweke juani sitalalamika. Sasa hiki ndio tunachotaka kwa Simba.
Mtu wa Kigoma mwenzio juzi tumeona akiperform pale Young Africans, amehamia upande wa pili Diamond Platnumz. Wewe unalipi?
Unajua kuna maisha, kuna kuiga. Ukiendekeza njaa utauza kila kitu. Yaani njaa ukiendekeza, mtoto wa kiume ukiendekeza njaa utauza kila kitu. Utauza hadi utu wako. Njaa ukiendekeza, lazima ujue kuicontrol njaa yako. Yaani njaa ije within a limit. Usiendekeze sana njaa. Njaa na furaha. Ukiona mtu njaa sana anakubali kuuza utu wake aliozaliwa nao, utu yake muogope. Huyo hata wewe anakuuza kwa upe. Yaani kama mtu, na mimi nishangaa, nyinyi mnashangaa kama mtu anaweza kumkana mzazi aliyemlea. Kama mtu anaweza kumkana mzazi alimlea, nyinyi mnashangaa kuikana timu.
Mwijaku, lakini wewe ushakuonekana ukiwa na jezi ya Yanga.
Mwilini mwangu umeona? Ni mkononi. Kwa nini nisishike? Mimi nifanya biashara, mtangazaji. Mimi nafanya biashara, mtangazaji. Unajuaje kama nina sehemu za biashara? Kuishika mkononi ni tatizo.
Unasemekana uliwahi kutishia kuhama Simba.
No, of course nilisema na umemsikia pale Ahmed Ally alizungumza. Walikuwa wapokee simu zangu. Mimi siwezi kuwa shabiki wa Simba napiga simu kwa viongozi wazipokelewe. Siwezi kufanya.
Kwa hiyo kama asingepokea simu zako ungehama.
Ningehamia Mtibwa.
Sasa kwa nini unamshangaa Diamond?
Namshangaa Mtibwa, nafuata timu ya mkoa. Mimi wazazi wangu wapo Morogoro, wametoka Kigoma wapo Morogoro. Kwa hiyo nakwenda kwenye timu ya mkoa. Kila mtu hapa ana timu hizi.
Mbili.
Kila mtu ni shabiki wa Simba au wa Yanga, alafu ni shabiki wa timu ya mkoa anaotoka. Sio, umeelewa? Timu ya mkoa unaotoka ni timu ya pili, the second one. Ningesema step mother. Wewe una mama zako wadogo?
Wapo.
Kwa hiyo ile ni timu ya pili, sio timu hizi giant mbili. Hakuna mtu anaweza kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba.
Yupo Diamond.
Ndio nakwambia njaa ukiendekeza utauza utu wako. Yule njaa inamponza.
Kwa yule amenunuliwa.
Alikuwa anahitaji hela kuongezea kununua helikopta yake. Helikopta kapata hela, amepanda kwenye jukwaa, amempa hela, kaongezea kaenda kununua helikopta, wiki ijayo inakuja helikopta. Angebaki hivi hivi aone.
Mwijaku, lakini siku chache kabla Diamond alitoa pesa kwa Diarra kumpongeza performance aliyoionyesha.
Wewe vipi wewe? Sasa mimi nikwambia hapa nimesimama nimemuita Ahmed Ally nimpera. Si Salim ananirudishia hela yangu hapa. Wewe vipi? Yaani unatoa hela upo na engineer Hersi, kaja na Sakoshi, mnamfanya interview exclusive. Wewe usiwe mtoto wewe. Ile ni hela inatoka huku inaingia huku inarudisha. Hivyo
Kwa pale ilikuwa janja janja.
ni ujanja wewe, nyinyi mnafanya mchezo nini? Wewe unajua milioni 10 wewe? Unajua milioni 10? Shikeni adabu zenu nyewe. Zinakuja kweli wiki ijayo. Wiki ijayo inakuja, sika perform kapewa hela pale. Ndio alikuwa kuna deni ilikuwa anadaiwa, ka perform kapewa hela kaenda kununua. Ni kweli. Kwa hiyo kaeni mashabiki wa Simba wajiandae kuenjoy, to have good life. Huu ndio wakati wenu. Asante sana. Sunderland yuko wapi?